Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika sehemu yetu ya 9 ya simulizi inayoitwa Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wenu ni mimi mwenyewe Hasbi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu tulipoishia, sehemu ya 8, tuliishia sehemu ambapo Bwana Makusa ameugua magonjwa yasiyoeleweka na hatimaye wakampeleka hospitali na kuanza kumpima bila kupata ugonjwa wa aina yeyote. Kwa upande wa Binyesoni, binti mwenye nahari zake, alikuwa amepata ujauzito na hatimaye akajifungua mtoto mzee Mkaraba ambaye alimuita Jessica, ambaye pia alikuwa amepatwa na kutokuona, yaani amekuwa mtu mwenye ulemavu wa macho. Sasa karibu sehemu yetu ya 9 ya simulizi hii ili uweze kupata uhondo zaidi. Bwana Makusa wakaanza kumpeleka hospitali huku na kule, mwisho wa siku ikafikia kipindi wakaanza kumpeleka kwa waganga ili waweze kuona kama endapo anaweza akapata tiba. Kumbe hawakujua, mpenzi msikilizaji, kama tulivyoona hapo awali, walikuwa wamemwagiza wachawi wenzake Bigichuru ili aweze kutoa mtoto tena. Wamemwagiza atafute nyama, na alikuwa hana mtoto mwingine zaidi ya Bwana Makusa ambaye ndiye aliyekuwa amebaki. Walimuuguza kwa muda mrefu kidogo, lakini hakupata ahueni ya aina yeyote, bali alizidi kupooza mwili, alizidi kuugua sana. Siku moja ambapo ndo ilikuwa siku yake ya mwisho ya kuishi duniani, alimuita binti yake ambaye huyo binti alikuwa anaitwa Feni. Feni aliagizwa na baba yake Bwana Makusa ili aweze kumchomea muhindi, yaani achome hindi lile, kwa sababu Bwana Makusa alikuwa amepatwa na hamu ya hindi la kuchoma. Feni alifanya hivyo kwa sababu alikuwa ameagizwa na baba yake hicho kitu akifanye, na halafu alikuwa ameshajua kabisa kwamba baba yake ni mgonjwa, tena mgonjwa haswa. Alifanya kama jinsi ambavyo alivyoagizwa na baba yake. Alitafuta mhindi ule ambao ni mwepesi mwepesi, sio yale ambayo ni magumu sana, kwa ajili ya mgonjwa, na hatimaye akauchoma vizuri, akampatia baba yake ili aweze kuutumia ule mhindi, yaani aweze kutafuna. Bwana Makusa alitafuna punje tatu tu, baadaye akaanza kudai apatiwe maji ya kunywa. Baada ya kupatiwa yale maji ya kunywa, alikunywa funda la kwanza akameza, la pili akameza, la tatu alivomeza, moja kwa moja akaanguka chini hapo hapo, akanyosha miguu na mikono kama vile mtu ambaye yupo kwenye msalaba hivi. Moja kwa moja hapo ndipo tayari roho ilikuwa imemtoka. Masikini Bigichuru mzee huyu amemaliza watoto wake, sasa ni nani ambaye atakayemlea? Mpenzi msikilizaji, kuna vya kujifunza juu ya simulizi hii. Unaweza ukakumbatia kitu ukafikiria kwamba kitakusaidia, kumbe kitakupotezea muda na hatimaye na maisha yako yakaenda vibaya. Ndiyo kama ambavyo yaliyomkuta Bigichuru. Amemaliza watoto wote, basi amebaki na mkazamwana wake pale nyumbani. Lakini Bibi Gichuru huyu huyu hakuacha, aliendelea na tabia yake ile ile kama jinsi ilivyo kawaida ya kujigeuza usiku, anakuwa binti kama wa miaka 20 hivi.
Hakukoma kabisa, bali aliendelea na huo mtindo, akakusanya fedha za wanaume mbalimbali, vijana ambao wanaibukia kuwatafuta mabinti wadogo wadogo kwa ajili ya kuwapenda na kufanya nao mapenzi. Lakini kama jinsi ambavyo hawafahamu, alikuwa anawawekea kiini macho tu, lakini yeye ni mzee na ni bibi kikongwe wa hali ya juu. Bila kufahamu wao, wakajua kwamba atakuwa ni mwanamke tena mdogo, binti wa miaka 20 hivi. Watu wakajikusanya na hatimaye wakatengeneza msiba pale kwa marehemu Bwana Makusa, akawa ndio ameaga dunia. Kwa hiyo wakaanza kuleta msiba kwa ajili ya kumstiri na hatimaye kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumweka mahala pema. Baada ya kufanya maombi hayo na kwenda kumstiri, siku moja ilipita mambo yakiwa mazuri kabisa, lakini siku nyingine iliyofuata walianza kusikia usiku mida ya saa 6, wakaanza kusikia kama mashine inaunguruma hivi, mashine ya kusaga unga, tena mashine zile za mafuta, zile za kizamani, achana na hizi za sasa hivi ambazo ni za umeme, za kizamani, inaendelea kutwanga kweli kweli, yani wanasikia mlio kweli kweli, na watu waliokuwepo pale kwenye msiba wakaanza kama kushuku hivi, nini ambacho kipo huko nyuma. Baada ya kwenda kule nyuma kwenda kuangalia, wakakuta kuna kamti kadogo hivi ambako kalikuwa pembezoni mwa kaburi hilo, na wakati linapozidi kulia kama kuna muungurumo, maanake moshi ulikuwa ukitokea pale pale ambapo wameziba na unatokea kwenye kale kale kamti. Ni moshi fulani hivi ambao hawakuelewa unatokana na nini, na harufu yake ilikuwa ni kama vile uchukue tairi la baiskeli au tairi la gari, halafu then ulichome usikie ile harufu yake namna inavyonuka. Ndiyo harufu iliyokuwa ikitoka kwenye kale kamti kale kalikuwa kama kabomba hivi. Pembezoni wakaona kitu ambacho kipo kama chupi ambacho kimewekwa chini karibu na hako kamti. Baada ya kufuatilia, kijana mmoja ambaye hakuwa muoga akaamua kuchukua ile chupi, akaamua kuiweka juu ya kale kamti ili iweze kuziba ule moshi usiwe unatoka tena, kwa sababu watu walianza kusikia moshi mkali sana ambao hawajui unatokea wapi. Pia wakaanza kusikia na muungurumo mkali sana kama wa mashine. Baada ya kuchukua ile chupi iliyokuwa imekunjwa na kuweka pale, moja kwa moja tayari walisikia ni kama muungurumo ule ni kama bwana mashine anavuta ile kamba ya kuweza kuzima mashine ile, wakasikia inashusha mlio mpaka mwisho wa siku ikashuka, ikashuka na hatimaye mlio ukazima na hatimaye ule moshi ukaacha kutokea kabisa. Yule kijana alikimbia moja kwa moja na kwenda kuwaeleza wazee, lakini kwa vile wazee wengine walikuwa wametokea huko Nyagisunu na walikuwa ni marafiki zake na Bwana Makusa, hawakushangaa kabisa, kwa sababu walikuwa wanajua ni nini ambacho kinatokea. Lakini wale ambao waliokuwa wanaishi hapo hawakujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kutokea. Hatimaye msiba ukaendelea na ukaisha salama bila bugdha nyingine ya aina yeyote ambayo ilitokea. Lakini wazee walisisitiza watoto wasielekee pale katika lile kaburi wala kutoa ile chupi pale kwenye kile kimdomo cha kale kamrija hivi ambako kapo kama mti, ili ule mungurumo usije tena, hatimaye moshi ukaanza kutoka kama ulivyokuwa ukitoka hapo awali. Baada ya siku, Bibi Gichuru alirudi moja kwa moja Nyagisunu, akawa ameiacha saa Mweranda na kurudi Nyagisunu kule ambako alipokuwa ametokea. Maisha kwa Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake na mzee Mkaraba pamoja na Susan ambaye tayari ndiye mke mdogo wa mzee Mkaraba yakaendelea, lakini hakupata amani hata kidogo Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, kwa sababu tayari mwanamke huyo baada ya kuolewa hakuweza kumpatia mwenzake amani ya aina yeyote. Hapo ndipo walipoishi. Baada ya mwaka mmoja na yeye akapata ujauzito Bi Susan. Moja kwa moja hapo tayari Bwana Mkaraba akaanza kuwa na furaha, kwa sababu alijua tu hata kama endapo itatokea namna gani vipi, huyo hatoweza kuzaa watoto ambao ni watoto wenye ulemavu. Hilo ndilo aliloliwaza. Hatimaye ilifikia kipindi ambacho anaanza kusimangwa Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake na kuanza kuambiwa kwamba aondoke hapo nyumbani kwa sababu anaweza akaleta maambukizo kwa Bi Susan na yeye akazaa watoto ambao ni wenye ulemavu. Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake aliumia sana, akaanza kuhangaika, akajaribu kumwambia baba yake kama ana uwezo wa kwenda kukaa. Baba yake akamruhusu ili aweze kwenda kukaa pale nyumbani, kwa sababu mzee Mkaraba tayari ameanza kumfukuza. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, sehemu ya 9 imeishia hapa ambapo Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake ameanza kufukuzwa na mzee Mkaraba ili arudi kwao, kwa sababu Bi Susan amepata ujauzito. Kwa hiyo mzee Mkaraba anahisi kama endapo ataendelea kukaa hapo atamwambukiza na Bi Susan aweze kuzaa watoto wenye ulemavu. Je, ni nini ambacho kitakachoendelea sehemu ya 10? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi Hasti 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi hapo tena tutakapokutana katika sehemu ya 10 ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi, ninakuaga nikisema kwa heri ya kuonana.